Ukifika hapa katika eneo la Kimara Temboni, kama unatokea wapi, ukiwa unatokea Ubungo unashuka Kimara Temboni na unakuja upande mpaka nilipo mimi hapa katika ile roundabout nyingine ambayo unaiona upande wako wa pili. Lakini kama unatokea upande wa Mbezi kuja huku Temboni, basi utakuwa umeshuka Temboni au kwa Msuguri. Inawezekana chaguo lako ni la kushuka Temboni, basi ukishuka Temboni unakuja mpaka katika ile roundabout upande wako wa kushoto ili kwenda katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo. Mimi nipo hapa kukuambia tu mambo mawili matatu ambayo yanatokea katika sehemu hii ya Kimara Temboni kwa watu wote ambao wametoka nyumbani kufunga safari ili kumaliza mwaka 2024 wakiwa katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo. Inawezekana wewe pia unatamani kufika kanisani na unatamani kwenda kujumuika na watu ili kwenda kumshukuru Mungu na kutukuza ukuu wa Mungu, lakini pia kuweka mikono salama mwaka 2025. Nikwambie sehemu moja tu pekee na ni sehemu sahihi ni madhabahu ya Ngome Yesu Kristo chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Kwa hiyo ukiwa na sisi katika siku ya leo, kuna mambo mazuri pia unaenda kuyapokea katika madhabahu. Jambo la msingi, yale yote ambayo unatamani kuyapokea, ukifika hapa Kimara Temboni chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha utaweza kuyapokea. Na mimi muda si mfupi tu nitatoka hapa, nitaenda kuzungumza na watu ambao wanafika katika ibada maalum, ibada pia ya kupita wale wote ambao wamekutangulia katika siku, yani masaa machache sana ili kwenda kumaliza mwaka huu. Kuna yule mtu ambaye amekutangulia kwa namna moja au nyingine pasipo wewe kufahamu, lakini mimi nakwambia tu ukifika hapa siku ya leo kuna jambo Mungu anaenda kulifanya katika maisha yako. Kwa hiyo endelea kuungana na mimi kuanzia siku hii nzima ya leo mpaka katika ile tamati ya siku ya leo. Na tamati ya siku ya leo ni saa 6 kamili kuingia katika mwaka 2025. Kwa hiyo twende tukazungumza na wenzetu kitu gani hasa ambacho kimewafanya wao kutoka nyumbani kufika katika siku ya leo Kimara Temboni hapa katika eneo kubwa la kwenda kumshukuru Mungu, lakini pia eneo ambalo tunaenda kuutukuza ukuu wa Mungu, lakini pia tunaenda kuweka 2025 mikono salama. Hivyo basi ukishafika hapa Kimara Temboni, jua tu mambo yote ambayo unatamani kuyapokea utaenda kuyapokea hapa madhabahuni. Maelekezo yote kwa ujumla tutaenda kufahamu kwa wenzetu ambao tayari wametoka nyumbani na wamefika hapa. Hatimaye mtu wa kwanza kujiana naye kutokea hapa Kimara Temboni ni dada. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Aha, tunaenda kanisani, si ndio?
Ndiyo.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Jennifer, natokea Kimara.
Jennifer kutokea Kimara. Hongera sana. Nini hasa ambacho kimekufanya leo usiende club, usiende kukaa nyumbani ukalala ukaangalia movie mpaka kukuche, ukasema mimi kupitia mkesha wa tetemeko, lakini pia kupitia mkesha huu kwenda kuwapita wale walionipita, wamepanga mimi nisifike mbele, kwenda kuwapita, kwa overtake. Nini hasa?
Napenda sana ibada za Kuhani Musa.
Wow.
Nampenda sana kwa sababu kanitendea maajabu. Ndiyo.
Kitu gani hasa ambacho Mungu amekutendea mpaka unasema Mungu wa madhabahu ya Ngome Yesu Kristo amekutendea maajabu, ndio maana pia leo huko hapa?
Nilikuwa naumwa sana tumbo.
Okay.
Tumbo lilikuwa linaniuma sana. Lakini baada ya kukanyaga tu ngomeni, tumbo likakata kuuma.
Wow.
Ndiyo.
Hongera sana, nikutakie mkesha mzuri katika maisha yako. Maelekezo yote utayapata ngomeni. Mtu mwingine asikwambie maelekezo, utayapata kanisani.
Amina.
Amina sana. Kama ambavyo nimekwambia, maelekezo tunayapata kanisani, kwa hiyo usisikilize maelekezo nje ya madhabahu. Ukishafika hapa Kimara Temboni lazima utapata maelekezo yote, haijalishi ukiwa wapi. Maelekezo kamili kuhusiana na ibada siku ya leo tutaipata madhabahuni. Nipo na watu wengine hapa. Ha, karibu sana mama, karibu sana. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Mnaitwa nani, umetokea wapi? Tugeuke kidogo maana tupo barabarani. Okay. Unaitwa nani, umetokea wapi?
Naitwa Bahati Kanti.
Ah, Bahati, umebahatika kuwa na watoto, umekuja kanisani umevaa white and black. Hongera sana mama.
Asante.
Nini hasa kimekufanya wewe kutoka nyumbani pamoja na familia yako ili kwenda kujumuika na sisi kupitia ibada siku ya leo?
Kwa sababu nimeipenda ibada ya Temboni.
Aha. Sasa kwa nini hujasema watoto walale nyumbani mimi niende?
Hapana, siwezi kulala.
Aha.
Watoto wangu hawawezi kulala mimi nikiwa niko kanisani.
Okay, kuna umuhimu kumbe mzazi kutoka na watoto nyumbani kufika katika ibada siku ya leo mkesha.
Ndio.
Umuhimu upi wa kwanza ambao unaujua kabisa ni wa nguvu ili watoto pia waweze kufika kanisani?
Lazima nikeshe na watoto wangu, lazima nivuke na watoto wangu 2025.
Umeshaandaa maombi 12?
Ndio.
Mishumaa utaupata madhabahuni, maelekezo yote ya madhabahuni. Karibu sana.
Asante.
Amina sana. Kama nilivyokuambia, maelekezo na vitu mbalimbali utavipata katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo Kimara Temboni. Nikwambie tu, nitarudia na kurudia tena, maelekezo yote utayapata madhabahu ya Ngome Yesu Kristo chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Tunaendelea kuungana pamoja kwa jana na watu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Sara, na mimi pia Sara. Karibu sana Sara. Tumekutana kwa mara nyingine tena, Sara kwa Sara. Umetokea wapi mama Sara?
Nimetokea kazini.
Umetokea kazini, umekuja kanisani.
Ndio.
Nini hasa ambacho kimekufanya nisiende nyumbani ili ni moja kwa moja nipitie kanisani? Nini hasa?
Niwahi mkesha vizuri. Nianze na Yesu, nimalize na Yesu.
Okay. Kwa mwaka huu unamaliza na Yesu, unaanza na Yesu. Amina sana, msitokee ibada njema.
Amina.
Oh, Simba. Haya, ubaya bwela. Ehe, nini si ubaya bwela?
Vipi?
Safi, Bwana Yesu asikuze.
Amina, amina.
Hongera sana, nimefurahi kukutana na wewe hapa. Kumbe unatokea kando za huku.
Natoka kando za huku, natokea mitaa Suka hapo.
Aha, mitaa Suka. Ako umetembea mdogo mdogo mpaka hapa.
Mdogo mpaka kwa mzee kwa
Asa nini hasa?
Baba lao.
Okay, kwa baba lao. Nini hasa kilichokufanya unatembea mdogo mdogo kutokea pale nyumbani mpaka huko Kimara Temboni?
Naona huu ndio muda mkeshe.
Okay.
Baba alituambia tuje tukeshe, tuombe kwa maombi kwa sababu mwaka mpya unakuja huu.
Okay.
Kwa hiyo lazima tusimame, mambo hayo mapya na mwaka mpya. Kwa hiyo ndio tunakwenda huko.
Mwambie yule kijana ambaye yuko nyumbani sasa hivi anapanga budget, ameweka hela pembeni, anaenda klabu kulukaluka.
Yaani klabu hakuna faida, huku ndio kwenye faida kwa sababu huko klabu kuna hasara, kuna pombe na mwaka mpya kuna kuuana. Huku unakuja kwa neno la Mungu unapata upako na mambo yanakwenda. Bora aje huku, bora aje huku ili ufungue mwaka vizuri. Ndio maana mimi mapema na ninaingia huko.
Sana. Simba oe.
Oe.
Ibada njema.
Njema.